Kaka,
Ndio mdogo.
mimi nimempata mwanamke.
Ndio.
Lakini hataki kabisa kunionyesha sura yake.
Hataki kuonyesha sura.
Ndiyo kaka.
Kwa nini mdogo wangu?
Kaka, mimi nimetumia tekniki zote ili aweze tu kunionyesha sura yake. Amegoma kabisa.
Mdogo wangu, uwe kama mwanaume jasiri. Sawa. Mwanamke kuto kuonyesha sura yake, hiyo ni tekniki tu mdogo wangu.
Kaka, tekniki asinionyeshe sura yake.
Nakwambia ni tekniki mdogo wangu. Sasa wewe umechukua jukumu gani?
Jukumu langu lililobaki sasa hivi ni kumloga tu.
Mdogo wangu, mwanamke kuto kuonyesha sura yake ndio uende ukamloga?
Hivi kaka, unachukulia hili swala ni jepesi kwangu mimi?
Achana na haya maswala potofu mdogo wangu. Sawa.
Kaka, mimi nakwambia ukweli, huyu mwanamke mimi lazima nikamloge.
Mwanamke kuto kuonyesha sura yake sio kwa ajili ya kuchukua jukumu kwenda kumloga.
Umemsahau bibi?
Bibi namfahamu, lakini unaenda kwa bibi kwa ajili ya kumweleza mambo mengine tu, sio kwa ajili ya hili.
Yaani hata nikifika kwa bibi cha kwanza cha kumueleza ni hiki.
Mdogo wangu unanikwaza kwa hili.
Kaka, sio kwamba nakukwaza.
Unanikwaza kwa hili mdogo.
Mimi sikukwazi, lakini ukweli ni kwamba lazima mimi nikamloge.
Nakwambia kwa hili kweli unanikwaza mdogo wangu, unanikwaza. Sikia, sikia, usiniguse.
Kaka,
Sikia, sawa. Nenda kwa bibi kwa ajili ya kwenda kumweleza haya mambo ya kuwa umempata mwanamke wa kuoa, sio kwenda kumweleza ujinga kama huu.
labda nikwambie kitu kimoja kaka. Mimi naenda kwa bibi, naenda kuloga.
Nakwambieje? Sawa, achana na maswala potofu mdogo wangu, sawa?
Kaka sikiliza basi, unanikosea mdogo wako bwana.
Usiniguse, usiniguse, sawa? Mimi kama kaka yako,
Sikiliza, mimi naenda kumloga. No, mimi naenda kumloga. Kama ni undugu acha ufe. Sawa?
wewe kama utachukua jukumu hili, wewe sio mdogo wangu tena.
Sawa, mimi nitakuwa sio mdogo wako tena. Mimi naenda kumloga.